Watu hawajui siasa. Mtu anaingia politics lakini haelewi politics ni nini. Ukipiga mahesabu unapata kwamba watu wanaingilia politics but hawajui maana politics ni nini. Unaona? So unapata kama wakati ya watu wa ODM walienda kujisajili pale vile ya kwamba watasimama katika viti, wataenda kinyang'anyiro cha nomination. Wengi waliongea vizuri sana mpaka walikuwa wanaulizwa mtawasi chama ama mtawasi chama. Walikuwa wanajibu kwamba hatutawasi chama, hata tukishindwa tutabaki kwa chama. Sasa ukiangalia percentage kubwa sana watu ambao wamekimbilia independent ni watu ODM. Unaona? Yeah. Na kusema kweli, nataka upate kushika neno ambalo nakwambia. Usitanie ODM ni wajinga. Wale ni watu ambao ni wamesoma, wako na mawakili pale na ni watu ambao wanafuata sheria. Hauwezi kuwa una sign pale ukisema kwamba mimi sitawasi chama, sitaruka chama hivi na hivi, alafu unakimbia tena unaenda mtu wa kwanza kupeleka complaint.
Na hujaridhika na matokeo.
Hujaridhika na matokeo. Unaona?
Lakini sasa kuna doa fulani huwa inapakwa ODM. ODM wamesema wao, watu wengi wanasema pale ni mambo pa direct ticket. Huko juu ule kiongozi ule anaangalia anasema huyu ndo afaa pewe. Hata in case hata mkienda nomination huyu ashinde, certificate inaenda kwa huyu. Sijui kama hiyo jambo umeilisikia.
Kusema kweli, hii maneno ni porojo. Hii maneno ni porojo kwa sababu nikisitaki kujikumbusha yaliyopita. Ukiangalia mambo na ODM, ODM ni chama kubwa. ODM ni chama kubwa bwana. My friend. ODM si chama hivi hivi bana. ODM inatisha mpaka Eastern Central Africa bana. Inatisha. So kitu mimi naweza kwambia ni moja. Hakuna mahali imeandikwa kwamba wewe ukishaanguka na ODM nenda waribia ODM jina. Wote ambao wanaribia ODM jina ni watu ambao walianguka. Ushanipata? ODM ni chama nyingine nzuri sana. Chama cha chungwa ni nzuri sana. Na isitoshe unapata kama wale ambao waliwasi chama wakakimbilia independent. Ulisikia chenye mzee alizungumza kwamba msiwasi chama mkimbilia independent, hakuna bado mahali mtaenda. Unaona?
Kama umeanguka umeanguka.
Ukiangalia vile saizi IEBC wanajaribu ku delay na majibu ya hama independent. Kuna venye. Mnipata? So mimi kitu nitawaambia wananchi wa Changamwe ni tuchagueni viongozi, tusichague wanafiki. Yeah.
Hapo. Kwa hao wenye wanataka wagombei mambo na ubunge. Je, ni kiongozi gani mwenye umeona bora mwenye at least ameridhisha wana constituency ya Changamwe?
Okay, Changamwe constituency tuko na utano. Na hizi utano ziko wards ambazo ziko very strong sana. Na kando na utano kuna wards ambao wamefaidika na mradi ya maji. Hii maji bwana Fredrick Okola ambaye anasema chama cha DP, LDP, DP, PDP.
PDP.
Ya PDP.
Fredrick Okola.
Fredrick Okola ambaye chama cha PDP amefanya kazi kubwa sana hapa Changamwe constituency na bado anazifanya kabla hajaingia uongozi, bado anazifanya. Unaona? Tukiangalia bana, tumekuwa na shida kubwa sana ya maji. Fredrick Okola ameingia kila ward akiwa anachimba maji. Kila ward akiwa anachimba maji. Unaona? So wakati tushaletea mwananchi ama binadamu maji katika mlango, teka maji bure, kama ukijua kwamba umemsaidia pakubwa sana. Yeah. Si ati mheshimiwa anataka unga, ushapewa unga, umeondoka. Mheshimiwa anakuharibia jina. Bwana Fredrick Okola hana mambo kama hayo. Achana mwanasiasa anakuja, mko na certificate. Anakuja, anachukua certificate yenu, nitawatumania, anaandikia check fake, nitawatumania pesa ama nitafanya nini? Nafanyi. Fredrick Okola amesaidia kina mama, si mama marigedi, si maviti, si biashara ndogo ndogo, ameinua kina mama vizuri sana. So kitu ambacho naweza sema, tusichague chama, tuchague viongozi. Tusichague viwanafiki, tuchague ni viongozi. Hiyo ndio kitu naweza sema. Okola amechapa kazi na ni mtu kidogo ako na experience na mambo na kusimama na mambo na politics, na ukisikia manifesto yake ameongelea vitu vingi sana za kusaidia mwananchi wa Changamwe. Ya, ndio.